Esta, uamuzi. Uamuzi kitu cha ajabu sana, kwamba unaweza kuwa upo katika vikao ama upo katika kongamano, lakini uamuzi wako ukatofautiana na lile kongamano, kama mtu uliye na uamuzi tofauti. Na uamuzi ambao tulikuwa tunauangalia hapa ni uamuzi wa maombi, kwamba Mordekai alimwambia Esta, usiposimama kwa nafasi kwa wakati huu, ndipo Bwana atautokeza msaada mwingine kwa ajili ya Wayahudi. Lakini wewe Esta, usidhanie kwamba wewe utaokoka, bali wewe na mlango, wewe utaangamia pamoja na mlango wa baba yako. Alafu Mordekai akamwambia Esta, lakini ni nani aliyedhania kwamba haukuujilia ufalme kwa wakati kama huu? Bwana apewe sifa. Naye Esta sasa alipopata maneno yale akafanya uamuzi wa kitofauti ambao aliambia Mordekai, enda ukawaambia Wayahudi wafunge siku 3 usiku na mchana, wasile kwa ajili yangu na waombe, na mimi niingie kwa mfalme niongee na mfalme kinyume cha sheria, na kama ni kuangamia niangamie. Kwa hivyo nikakwambia maombi yanafanyanga mtu kukamata uamuzi wa kitofauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutaendelea mlango ule wa 5, Esta mlango wa 5 mstari ule wa kwanza. Ile inasema hivi: ikawa siku ya tatu Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuingia nyumbani nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamwambia Esta, akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Bwana apewe sifa. Mstari wa 3. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Esta alikuwa haiwezekani kuingia kwa mfalme, na ukiingia kwa mfalme kama hujaitwa, sheria ni moja na uuawe. Lakini sasa Esta anapata kibali cha kuingia kwa mfalme kwa sababu kuna maombi yameombwa na wateule, tena ya 3 days, usiku na mchana, maombi ya kavu ya kufunga. Bwana apewe sifa. Na hata wale waliokuwa wakikaa na Esta wajakazi hawakusazwa, maana hata wao waliingia kwa maombi wakaomba, na pamoja Esta mwenyewe akaomba na Mordekai akaomba. Ndipo Esta akaingia kwa mfalme. Biblia inasema akapata kibali. Mfalme alipokalia kiti chake akamnyooshea fimbo ya dhahabu. Tena akamuuliza, ni nini haja yako Malkia? Bwana apewe sifa. Tena anaambiwa utatendewa hata Utapewa. Kwa hivyo maombi yanaweza yakarahisisha njia ya mtu. Bwana apewe sifa. Pale kwanza, kama watu na kama ofisi ya kifalme akuingiliki hivi, akuendeki hivi, lakini kupitia kwa maombi kunakuja utofauti, kunakuja uwepesi wa mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Malkia, kile kilichomsaidia ni maombi. Haleluya. Kuna maneno ambayo Mordekai anaambia Esta ambayo ni magumu, haviwezekani. Ndio haya, wewe usidhanie kwamba utaokoka. Kile kilichosukuma Esta kwenda na kuambia Mordekai, waambie Wayahudi waombe siku tatu, ni maneno yaliyotoka ndani ya kinywa cha Mordekai ambao yanafurahisha. Mordekai anaposema ndipo Bwana atakapoutokeza msaada wa Wayahudi kwa njia nyingine. Kwa hiyo Mordekai anajua Mungu wa Israeli si wa njia moja. Anajua Mungu wa Israeli hata pale watu ambao wamesema hawezekani, ana njia zingine za kufanya pawezekani. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Esta alikuwa anajua imani ya Mordekai, akayasikiliza haya maneno, akajua kwamba nisiposimama kwa nafasi, njia itatokea tu, maana ninajua haikunakiliwa, maana ninajua, anajua Mordekai vile alivyo, anajua Mordekai uamuzi wake ni upi, anajua misimamo ya Mordekai ni ipi. Na Mordekai amesema Bwana atatokeza njia ya Wayahudi, Bwana atatokeza msaada wa Wayahudi kwa njia nyingine, lakini wewe hautapona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hicho kikamsukuma Esta aambie Mordekai sasa, ambia wateule huko wafunge na waombe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata Esta na yeye alikuwa anajua yale yasiyowezekana hivi hivi yanawezekana kwa maombi, yanawezekana kwa watu kufunga na waombe Mungu wa Israeli. Bwana apewe sifa. Mstari wa 4, mstari wa 3, tuanze huu mstari wa 3. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Unataka nini? Nayo ni haja gani ulio nayo? Kwanza mtu angesikia kwamba kwa mfalme hakuingiliki, mpaka mtu haitwe na mfalme. Na Esta anamwambia Mordekai, mimi nimekaa hapa na sijawahi itwa, alafu sasa unaniambia niingie kwa mfalme niongee na yeye? Hakuwezekani. Mtu akiingia ni kufa tu, anakufa. Mordekai alikuwa anaona zaidi ya kifo. Mordekai alikuwa anaona, Esta, unaniambia mambo ya kifo, lakini mimi ninaona kibali. Bwana apewe sifa. Naona kibali, wewe unaona kifo, unaona haviwezekani. Hivyo ndivyo Esta wewe unaona, lakini mimi Mordekai ninaona zaidi ya hayo. Mimi ninaona kibali. Bwana apewe sifa. Esta akasema mfalme, Esta akasema mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyowaandalia. Basi mfalme akasema, himiza Hamani ili ifanyike kama Esta alivyosema. Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoiandaa Esta.
Wacha nikwambie ndugu yangu mteule uliye hapa kwa ibada. Wakati unapoingia kwa maombi, Jehova akianza kukupigania, huwa anatumia hata wale maadui zako. Bwana apewe sifa. Wakati umekaa vizuri na Jehova ukamwachia vita, hata wale adui wanakugonga na mawe watakuwa kwa msafara wa kutumika. Bwana apewe sifa. Sasa hapa huyo Hamani ndio adui mkubwa, huyo Hamani ndio anatumika, yeye ndio adui. Lakini sasa wacha nikwambie, hii ndio tatizo ya wateule. Wateule tunapokuwa na karamu hatualiki maadui zetu, maana tunajua anatumaliza. Ni vizuri ualike, ni vizuri uwaite, ni vizuri ukuwa na chai ile nononono, ualike waonekane, maana wewe unaona ushindi, hauoni kushindwa. Wewe unaona vita vinavyomalizika. Hivyo ndivyo Mordekai alikuwa ameona. Bwana apewe sifa. Esta alikuwa anaona haviwezekani, lakini Mordekai anaona fainali ya vita. Amen. Kwa hivyo Esta alipopata kibali na akamwambia, na saa ingine na sisi pia wateule tujue kuombana. Bwana atusaidie tujue kuombana. Maana Esta ameulizwa, haja yako ni nini Malkia? Unataka ufanyiziwe nini? Unajua hapo ndugu yangu, tuongee ukweli, kungelikuwa na uwepesi kama ni mimi ningesema huyu jamaa unamuona hapa amepanga kutuangamiza. Lakini watu wakiwa wameomba wakakolea maombi na wamefunga, wakautesa mwili huu wa kuharibika, wakamwita Jehova. Roho Mtakatifu wasaidia kujua kueleza mambo yao. Roho Mtakatifu wakamata, wakajua kupanga mambo yao. Kwa hivyo Esta alikuwa ameombewa 3 days, jana na usiku, maombi kavu. Hapo Roho Mtakatifu alikuwa yupo anamsaidia kujua kujieleza haja ya moyo wako ni nini. Kamwambia, ukiona vyema mfalme, naomba uje katika karamu niliyowaandalia wewe na Hamani. Amen. Hiyo ni kali. Hiyo ni kali. Yaani mtu ambaye ndio anatuchimba, mtu ambaye ndiye anataka kutumaliza. Alafu sasa mfalme, wewe njoo kwa hiyo karamu na uje na amani. Bwana apewe sifa. Yaani ni vigumu kwa wateule wa sasa, ni vigumu, ni vigumu kabisa. Asikae nyumbani na kuambia ni vigumu, lakini ndivyo vinavyostahili kwa wateule waliookoka. Amen. Uje wewe mfalme na uje na amani. Yaani can you imagine mtu ambaye kabisa amekutakia kukuua kabisa, amekutakia kukumaliza, hata ukiangalia kabisa unaona kabisa, lakini unamwambia njoo kwa hiyo karamu. Kuja kwa hiyo karamu. Bwana apewe sifa. Na yeye moyoni anajua nyinyi hamfiki mahali, nyinyi hamtafika mahali, lakini unamwambia njoo kwa karamu, njoo kwa mlo, njoo kwa sherehe, njoo uone nikifungua nyumba, njoo uone nikifungua biashara, njoo hata kwa hayo maombi yenye nitakuwa nikiombewa biashara yangu, wewe pia njoo, njoo kwa hiyo. Bwana apewe sifa. Unajua sisi wateule ndio hatujajua formula ya kuwekea maadui zetu makaa ya moto kwa vichwa vyao. Sisi wateule tunapoomba tunataka tuone Bwana akitupigania hivi. Hatutaki kuwashirikisha walio maadui zetu kwa mambo yetu. Na ukishtuka upande ukute mmepanda matatu moja, utaanza kusema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na ukifika stage utake kushuka na hujafika kule unaenda. Endelea na safari akiwa hapo. Na kama uko nyuma hata njoo ukae na yeye kwa kiti hiyo. Mkae hapo. Na uanze kumwambia maneno ya Mungu. Uanze kumwambia vile baraka za Jehova zimeandaliwa kwetu. Hata kama anakupinga wewe kubarikiwa. Kama kwa siku. Lakini sasa utashukia kibarani pale pale kibarani uanze kutatizika kupata matatu hapo.
Kisa na maana umepata adui yuko kwa gari ile ambayo endelea na safari. Na kama ulikuwa ushukia Sabasaba na yeye anashukia Mwembe Tayari, endeni mpaka Mwembe Tayari. Na ukiona mahali kuna hoteli mwambie ndugu ama dada, situkunywe chai hapa. Tushiriki chai hapa. Hapa kuna amen, maana hiyo ni ngumu. Lakini wokovu uko hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko hivyo. Mstari wa 5. Basi mfalme akasema, himiza Hamani ili ifanyike. Yaani himiza tena. Mfalme anamwambia huyo adui, unajua hapa mfalme hakuna kitu anajua. Anamwambia huyo adui himiza.
Mm.
Kwa hiyo kama angelikuwa na slow slow, kama angelikuwa na mwendo wa slow motion motion, angeachana nayo aimize vile mfalme amemwambia. Maana mwaliko umetoka kwa Esta, lakini mambo ya kuhimiza nayo yametokana na kifalme.
Amen. Mm.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni harakishe yatendeke.
Amen. Mm.
Ni kumaanisha Pastor Benjamin, kama kulikuwa na mahali kuna uchache wa hela, Hamani ni ajue zitatoka wapi sherehe ikamilike.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kumaanisha kama kulikuwa na uchache wa watu ambao watapanga viti, huyu jamani ajue watatoka wapi viti vipangwe.
Mm.
Bwana apewe sifa. Basi mfalme akamwambia Esta pale penye karamu. Mimi napenda hii. Mimi napenda hii. Dua yako ni nini? Nawe utapewa. Na haja yako ni nini? Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Yaani hapo nakwambia mteule wa sasa angeitisha estate. Mteule wa sasa angeitisha estate. Mteule wa sasa angeitisha maplot. Mteule wa sasa angeitisha walinzi wa kumlinda. Mteule wa sasa angesema, maana mimi ni wa kifalme, nina maadui. Lakini sivyo. Pesa itishi hicho. Pesa anajua ni nini ambacho kimefanya wafunge. Bwana apewe sifa. Wakati mwingine huwa tunajikoroga wateule. Wewe kazi yako ni kufunga na uombe. Kazi yako ni kumngojea Jehova ukimuita. Vile Jehova atatenda, si wewe ujue atatendaje. Vile Jehova atakufungulia milango, si wewe unajua, ni yeye anajua. Kwa hiyo ni uambie Roho Mtakatifu, nisaidie kujua kungojea milango itakayofunguliwa na Jehova. Ni wewe umwambie Roho wa Bwana unayekaa ndani yangu, nisaidie nijue njia ile itakayofunguliwa na Baba ni hii. Na njia zingine Jehova kuzifungua zinachukua muda, na njia zingine Jehova kuzifungua inabidi mtu atese mwili huu, inabidi mtu agharamike. Bwana apewe sifa. Na kuambia msaada wa Wayahudi au kutokea hivi hivi kwa wepesi. Ulitokea kwa watu kujinyima vyakula vyao, ulitokea kwa watu kuacha mavazi yao ya gharama wakavaa magunia, kuacha mafuta yao ya gharama wakajipaka majivu ili wazungumze na Jehova.
Amen. Amen.
Ilimgharimu Mordekai kukataa mavazi yaliyotoka kwa nyumba ya kifalme.
Mm. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Iligharimu Esta kugharamika kuandaa sherehe, kuandaa karamu. Iligharimu Esta kutengeneza moyo wake ndio aseme mfalme uje na huyo amani. Mpaka moyo huo umetengenezeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ambavyo hatutavipokea hivi hivi. Kuna vitu ambavyo binti, kijana, mzee, mama hautavikamata hivi hivi. Utahitajika kugharamika. Bwana apewe sifa. Kuna mambo mengine utayafanya kama vile slice ya mkate ukitaka Blue Band. Kuna mengine si ya kupitia eti slice.
Ya mkate unapakanga Blue Band tu hivi na unashikanisha. Kuna maombi ya kugharimu mpaka ukitoka kwa hayo maombi usikie kweli kuna kitu kimefanyika, kuna kitu kimefanyika. Na hata kama umeomba ukasikia kuisha na umeambia Bwana atende, na ukifika nyumbani havijatendeka, usinungunike. Ushamaliza zamu yako. Kile ambacho unastahili kukuwa ukifanya ni kumshukuru Bwana. Ukimwambia Bwana nimeomba, Bwana nimeomba, wewe ubaki kumshukuru Jehova. Anza kumwambia Bwana, hiyo maombi yote nimeomba ni bure. Si bure. Bwana asifiwe. Wengine tumeomba na vitu vimekataa kututendekea kwa sababu ya kunung'unika, kwa sababu tunataka vitendeke vile sisi tunataka. Bwana hatendi vile wewe unataka. Bwana anakutendea kulingana na vile yeye anataka. Wewe omba vile wewe unataka, naye Bwana atatenda vile yeye anataka. Na kwa sifa. Hata vikichukua muda, wewe jua Bwana atatenda. Wacha kuwa na kusema eti mwaka huu ndio nilikuwa natarajia muujiza, havijatendeka. Si wewe unatenda muujiza. Wewe kazi yako ni kuomba, alafu Bwana atende.
Amen.
Na kama vimechelewa, mkumbushe kumbushe, mkumbushe kumbushe.
Yes. Amen.
Inawezekana zimekamatwa hapa angani, atumani vita iendelee, uletee. Bwana apewe sifa.
Amen.
Esta akajibu, verse 7. Esta akajibu na kusema, dua yangu ni hii na haja yangu ni hii. 8. Ikiwa nimepata kibali machoni kwa mfalme, na mfalme akiona vyema kunipa niombayo na kunifanyizia na haja yangu, na aje tena mfalme na amani kwenye karamu nitakayoandaa, nami kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Na kuambia ni mpaka uingie gharama tena tena.
Yes.
Esta anaingia gharama tena, maana kuna kitu anatafuta na kile kitu nacho anasikia. Unajua hapa washaomba, gharama ya maombi waliifanya. Sasa hapa ni maandalizi ya kunyakua ushindi wa kile waliombea. Kwa hivyo ukiomba haujapokea, unahitaji ujiandae kupokea.
Mm. Mm.
Na mtu anayejiandaa kupokea hakai maisha ya manunguniko. Mtu ambaye ameomba akaitisha muujiza kutoka kwa Jehova hukaa maisha ya ushindi, kwamba amekamata kile alikuwa akiombea, hata kama kwa macho hakionekani. Bwana apewe sifa. Hata kama ukituambia umetendewa na hatuoni ukiwa umetendewa, wewe kwa imani unajua vimetendeka.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa imani unajua mimi ni mfanyabiashara wa kiutofauti, mimi ni mtu wa level nyingine, mimi naishi maisha mengine, mimi natembea kutembea kwa hali tofauti kwa imani. Bwana apewe sifa. Ukaimagine, oh, niliomba sasa naona vimechelewa, sijui sasa mfalme naye amenifanyia hivi. Wakaa level ya juu, watembea maisha ya kijuu, unakaa maisha tofauti. Bwana apewe sifa. Na huyu na haraka, unangojea, unangojea kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme, mfalme akiona vyema kunipa niliyomwomba. Yaani akiona vyema, akiona vyema, wewe mfalme ukiona vyema, oh Bwana, nimeombea hitaji hili, nimechelewa. Bwana, ukiona vyema kunitendea. That's why kuna somebody hapa Na somebody hapa alimwambia Bwana, Bwana ukitaka waweze kunitakasa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna somebody hapa mnajaribu kumkumbuka. Bwana apewe sifa. Maana yeye alikuwa amezaliwa lakini that's why baba husema tufanye utafiti. Biblia inasema yeye akajua somebody Yabesi. Akajua Yabesi. Akajua kwamba ili jina aliitwa kwa uzuri. Lakini Biblia inasema alikuwa na heshima kuliko hata nduguze. Lakini akafanya uchunguzi akaona jina hili ni la huzuni. Na akamwambia Bwana, wewe Bwana ukitaka waweza kunitakasa. Wewe ukitaka. Na Biblia inasema Bwana naye akanyosha mkono akamwambia nataka takasika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mambo yetu ya kumwambia Jehova na sisi tukue tayari kungojea Jehova akiachilia kwetu.
Huyo wa kwanza aliyesema alikuwa ni mwenye ukoma.
Mwenye ukoma
Yabesi ni upande wa pili. Na yuko katika the New Testament aliyesema Bwana, ukiweza ukitaka Bwana, nataka takasika.
yuko ukitaka nitakasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Jehova akija na msaada wako asikupate kinywa kile kilichomwambia Bwana nitendee, Bwana shuka, Bwana nakungoja, asipate kinywa chenye kina manunguniko. Mikono ile iliyopigia Jehova makofi ya kumwambia Bwana asante, asipate ni mikono yenye kufanya mambo yasiyo sawa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka mtu akiomba akuwe tayari. Bwana asifiwe. Mpaka ukiamua ukiomba maisha yako yabadilishwe na Jehova, kaa kama mtu aliyebadilishwa. Bwana apewe sifa. Eh? Siku hizi mimi nimekuwa mtu wa kutembelea makanisa, hata kama siendi kwingine, maana maisha yangu nimetangaza yabadilike, yabadilike. Na sasa natoka level ya masupermarket nataka kuingia mashowroom. Kwa hivyo unakaa kama mtu ambaye aliyebadilika. Jana nilimuuliza Kilema kikapu moja akaniambia inauzwa milioni 1. Nimemwambia nitaenda kuiangalia. Na yeye akashangaa nilijuaje hiyo kala niko hapo kwa ndani. Kwa hivyo ni ukae level ya juu, maana umeomba.
Amen.
Uamuzi wako wa maombi ndio utakufanya uwe tofauti na wale watu unatembea nao. Ndio utakufanya ujulikane huyu si mtu wa kawaida. Huyu maisha yake ni tofauti na yule. Mtatembea wawili, lakini testimony yako itatolewa tofauti na huyu. Mtaongea mkiwa wawili, lakini mkitoka mtu atasema yule ameongea tofauti na yule. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na Bwana apewe sifa. Unajua Bwana akikupigania hata wale adui zako wakija kwa karamu wataona sasa ndio wameanza kupata kibali cha kukumaliza vizuri. Wasijue ni maandalizi sasa ya Jehova kukutetea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watakuja na wewe hutajua, hata wale wanaoangalia hao maadui zako chakula wataguswa na Roho Mtakatifu uliye anayekusaidia, wawaekee steki steki za nyama, wawaekee steki steki wale wasikie sawa. Wakitoka watoke wakicheka, maana sasa wamepata kibali ya kukumaliza.
Wasijue sasa ndio vita Jehova ameanza kukupigania.
Mm.
Sasa wewe wacha Bwana akupiganie vile yeye anataka, si vile wewe unataka. Wacha Bwana akuongoze vile yeye anataka, si vile wewe unataka. Wacha kwenda mbio sana, uking'ang'ana utajirike. Ung'ang'ane utajirike, ung'ang'ane, ung'ang'ane, ung'ang'ane. Majira ya Jehova yakifika ya kukuinua utainuliwa.
Amen.
Usiende kuuza shamba lenu ndio kuje uweke biashara ya kimataifa hapa, kuwe una mahali pa kwenda nyumbani kujenga. Ongea na Jehova mwenye kubariki watu, atakupatia roho ya wisdom vile utainuka. Bwana asifiwe. Ila kama uko na shamba nyingi unaweza kuuza moja, lakini kama ni moja usiende kuuza. Kama una nyingi, kama ni moja usiuze. Maana sisi watu tutakapopanga kuja kukutembelea kwako, tutakuja wapi na ushauza hapo? Bwana asifiwe. Bwana atakupatia roho ya wisdom, ujue hata hii group ya loan, hata KCB wana loan, wisdom. Bwana apewe sifa. Uinuke, usonge, ufike level nyingine. Mstari wa 9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo, lakini Hamani alipomuona Mordekai malangoni pa mfalme, ya kwamba asimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani akajizuia, akasema, akaenda zake nyumbani kwake. Akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe, naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo, na juu na jina na jinsi alivyopandisha juu ya mamlaka maakida na watumishi wa mfalme. Bwana Yesu apewe sifa. Si wote watafurahia vile unaendelea vizuri, vile umekataa kuicha miungu ya kigeni. Vile inasema Mordekai alitoka kwa ile karamu. Mordekai, Hamani asijue mwanzilishi wa mambo haya ni Mordekai, asijue kwamba Esta amesimama kwa nafasi, ikiwa injili ya kusukuma mambo haya ni Mordekai. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo yeye anamuona Mordekai ndugu wa misimamo, wala asimami akiwa ameketi, kwamba Hamani anapita, Mordekai amsimamie na tena atetemeke, maana anapita Hamani. Hizo haziko kwa Mordekai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana Mordekai ashaeleza kwa Jehova, ashachukua 3 days kwa mavumbi na kujivika magunia na kukataa chakula na kukataa mavazi na mafuta ya kunyorosha mwili huu, aongee na Jehova mtetezi wa watu, na akashirikisha wateule na akashirikisha wengine.
Yes.
Kwa hivyo Hamani akipita pale, yeye asikie kungadhabika, yeye Mordekai anashukuru Jehova.
Anamwambia Bwana, sasa ndiyo njia hii inafunguka. Yaani akimwona akiwa ameghadhabika Mordekai, yeye hashtuki, maana anajua sasa malaika wa vita yuko kazini. Bwana apewe sifa. Mordekai yeye hana kutishika tishika, hana kusikia jioni kuinamia, kwa maana vita zangu zinaenda kupigana, at least leo uone nimekusujudu. Wacha ujue kwamba ninapiganiwa na Jehova. Sinami na sitetemeki. Kwani natetemeka mimi mgonjwa? Na ngojea Jehova anipiganie. Bwana apewe sifa. Sasa jamaa akaenda akaita watu wake, akaanza kuwasimulia vile yeye amepandishwa, akawaeleza hata mkewe kabisa. Bwana apewe sifa. Akawaeleza kabisa kabisa kabisa.
Amen.
Sikia mstari wa 12. Zaidi ya hayo, Hamani akasema naye Malkia Esta hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Yaani jamaa sijue sasa vita zinaendelea kupigana, yeye anafurahia kualikwa peke yake peke yake. Anawaambia nisikilizeni, nimealikwa peke yangu na malikia, mimi na mfalme. Maana yake ni kama anataka kuwaambia after mfalme ni mimi nitakalia ufalme. Bwana apewe sifa. After mfalme ni mimi sasa. Ndio maana tumealikwa sisi wawili peke yake. Na niwashangaze, si leo peke yake, hata kesho tumealikwa tena, mimi peke yangu na mfalme. Na kuambia Jehova akikupigania, adui zako hawawezi kujua kama unapiganiwa. Wataona ndio sasa wamesongea karibu na wewe kukumaliza. Anaposema hawatajua unapiganiwa. Wewe mwache Bwana akupiganie vile anataka, si vile unataka. Wacha kufungua macho ukiangalia angalia, ukingoja Bwana atakupigania. Wacha Bwana akupiganie vile anataka. Bwana asifiwe. Ushamalizana 3 days. Na nakwambia vita navyo vipigani hivi. Kuna gharama watu walichukua, wakanyima tumbo hili, wakanyima mwili huu mafuta, wakanyima mwili huu mavazi, wamama wakajinyima kusonga, na kama walikuwa wamesonga ni wivu, ni wivu ama ni wivu? Kama walikuwa wamesonga wivu, ni wivu. Simunisaidie wamama, ni wivu ama ni wivu? Wivu. Hivyo hivyo, kama walikuwa wamesonga kama hizi za mama Anastasia, wakaingia nazo kwa majivu, wakajipaka, wakajifunga magunia, maana wanajiandaa kwa vita. Bwana apewe sifa. Sasa wewe unakaa kushtuka shtuka, umeomba leo, unataka upiganiwe leo. Wewe umeomba maombi ya kusilasi, alafu unataka upiganiwe. Kuna maombi, kuna vitu vinachukuliwa kwa gharama, kuna vitu zinakamatwa kwa gharama, kuna vitu hazikamatwi hivi hivi, kuna vitu unazinyanyua kwa gharama. Bwana apewe sifa. Baba, inua hii kiti. Inua hiyo kiti. Umesikia chini? Inua ile simu. Inua ile simu baba. Kuna vitu zinakamatwa kwa gharama. Inua baba, hiyo simu weke chini kabisa. Kwa gharama. Hapo nimesikia amefanya lakini kiti hakufanya. Hayo nyuma. Kuna vitu vya gharama. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu vyako ziko mahali na kuzikamata utafanya maombi ya gharama, maombi ya kujinyima, maombi ya watu kusema huyu ako na nini, uko na hiyo, maana kuna vitu vyako vya gharama wazitaka.
No. No.
Sasa unataka kuanza kujibua Pastor Benjamin, Hata sisi tuliokuwa maadui zako tutasongea karibu. Hata wale waliokuwa maadui zako watasongea karibu. Sasa ukiona maadui zako wakianza kusongea songea, unasema in Jesus name. Pepo funga. Wao watu wasongea. Maana sasa Bwana anaanza kukupigania. Bwana anaanza kukutetea. Bwana asifiwe. Mstari wa 13, 13. Basi hayo yanifaa. Sikia sasa. Yaani Bwana akikupigania hata yale mazuri maadui zako yaliyo mbele yao hawatayaona yakiwa na maana. Hawatayaona kabisa yakiwa na maana. Hata wainuliwe wao ndio kina nani, hawataona faida yake. Ni kwa sababu Jehova anakupigania, atafanya waone vitu havina maana.
Mm.
Kwanza soma hiyo 13. Hawataona maana.
Mm.
Yaani mtu kuinuliwa, mtu kuitwa kwa karamu, tena aseme ameitwa yeye peke yake, hakukualikwa mwingine, anasema sasa hayo yana maana gani yote?
Bali haya yote yanifaa nini?
Yaani fani.
Pindi nimwonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme.
Sikia, kuinuliwa kunanifaa nini? Wacha nikwambie, usipigane na watu.
Mm.
Wewe ulikuwa ukinung'unikia wale wanakupiga vita. Anza kushukuru Bwana.
Amen.
Anza kushukuru Bwana. Maana wewe pale uko, pale wewe uko, hautishwi na vita vyao.
Mm.
Nasikia wale mlikuwa mkitishwa na vita vya maadui zenu, hizo vita ziache kuwatisha.
Ndio. Amen.
Maana vita hii haupigani na mikono hii, unapigana na mtu wa ndani, mtu mwenye utetezi ambao ni Jehova akae ndani yako.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Ni umweleze vita ambavyo unapigwa, alafu ache kubabaika.
Mm. Mm.
Yaani maana mimi nimuonapo huyu Mordekai ameketi mlangoni pa mfalme, na wacha nikwambie mbele, ukikaa vizuri na Mungu hivi hutatishika na maadui.
Mm.
Na wewe ukitaka usiwe na maadui, umekataa baraka. Ukitaka usiwe na watu wa kukupinga, umekataa baraka. Maana wewe nikuulize, hebu tuelezane ukweli wapendwa.
Mm.
Hawa kina Mordekai na kina Esta na wajakazi na Wayahudi, kama kusingetangazwa kuuawa kwao, wangefunga 3 days?
Okay.
Wasingefunga.
Mm.
Kwa hiyo mpaka vita ziwepo ndio sasa uzame zaidi ili upokee level ya miujiza ya juu.
Amen.
Na kwa sifa mpaka uwe na watu ambao watakuzuia, ndio Bwana aagize ufunguliwe njia.
Hallelujah.
Walifanya yaani sasa somebody kama mimi nimepewa cheo kazini, alafu sasa nikataane na cheo, maana kuna mtu hapa ambaye ameokoka, tena hicho cheo hakina maana kabisa kwa sababu
Amen.
Bwana kwa sifa.
Amen.
Nataka nikwambie mpaka mteule awe tofauti. Na ulimwengu huu tuko huko na wateule walio tofauti kama wewe.
Amen.
Sasa soma.
14. Basi Zereshi mkewe akamwambia na marafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme, ili Mordekai atundikwe juu yake.
Sikia.
Ndipo utakapoingia kwa mtego pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likampendeza Hamani, akawafanyizia ule mti.
Sikia. Nikwambie ndugu yangu mteule, huyu Hamani aliyowasimulia maendeleo yake ndio wanamumaliza.
Mm.
Amewasimulia vizuri kabisa na akawaambia hakumfai kitu,
Mm.
na wao wanampatia jibu yao, wanamwambia basi wewe tengeneza mti mikono mingapi? 50 urefu wake, Alafu uingie kwa Mordekai, kwa mfalme, uongee na mfalme juu ya Mordekai atundikwe. Bwana apewe sifa. Masaa ya Hamani ya kuingia kwa mfalme aongee na ya Hamani aingie kwa mfalme aongee na mfalme juu ya Mordekai, ndiyo masaa ya Jehova yamefika ya kuwatetea Wayahudi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikataa kutambua wakati anasikia sasa ndio masaa yake yamefika, hayo ni yake, lakini yako ya Jehova ambayo yamefika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unasikia sasa umefika mwisho, na wewe ni intercessor, na wewe unaombea mambo yako, na wewe unaombea nyumba yako, na wewe unaombea kazi yako, tambua sasa hayo ndio masaa ya Jehova ya kukutetea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Uingie kwa mfalme, uongee na mfalme juu ya Mordekai atundikwe. Uwe makini na marafiki zako. Uwe makini na marafiki zako.
Amen.
Marafiki zake wakamwambia pamoja na mkewe. Bwana apewe sifa. Wale wamama mlio hapa, muwe makini na kushauri waume zenu. Wazee mlio hapa, pole pole baba, muwe makini na marafiki zenu. Marafiki zake na mkewe wakamwambia, tengeneza mti na uingie kwa mfalme, uongee na mfalme juu ya Mordekai atundikwe. Bwana asifiwe. Tutakapokuja kuendelea, maana tutakuja kuendelea, utaona hao hao waliomwambia tengeneza mti, hao hao ndio watakuja kumwambia huyu umeenda kuanguka mbele yake, huyu Mordekai huyu, kama ni wa ukoo wa Wayahudi hautamweza, bali kuanguka utaanguka. Na wao ndio waliomwambia tengeneza. Unapotembea na marafiki zako uwe makini. Wanapokuambia tupite njia hii, iangalie. Wanapokuambia tuinvest hivi, kwanza angalia. Wanapokuambia tupande hivi, angalia ile njia wanakupeleka. Kwani nikuulize nikimalizia, waimbaji njoo. Nikuulize, wewe unataka kuniambia wakija kumwambia kama huyu Mordekai ni wa ukoo wa Wayahudi? Hawako wakijua Mordekai ni wa ukoo wa Wayahudi. Si walikuwa wanajua. Kwa hivyo wacha Bwana akupiganie.
Amen.
Amen. Wewe mama, wewe mzee, wewe kijana, wewe binti, wacha Bwana akupiganie vile anataka, si vile wewe unataka. Bwana atasababisha watu wasikujue kama wewe ni Mkamba, alafu msaada wako ukitokea ndio waseme kwani alikuwa Mkamba huyu. Bwana atasababisha wewe Mkikuyu, wewe Mgiriama, wewe Kalenjini, wewe Mtaita, wewe kila kabila ulio hapa, Bwana atasababisha kukupigania watu wasielewe kabila yako. Alafu akiisha kupigana ndio waseme kwani alikuwa hiyo kabila, mbona hatukujua? Hamukujua kwa sababu Bwana alikuwa anapigana. Bwana apewe sifa.
Amen.
God bless you. Tutaendelea kutoka hapo Sunday nyingine ili tuone juu ya uamuzi wa maombi, juu ya uamuzi wa maombi. Kama wabariki. Tutaendelea kutoka hapo, waimbaji watatupatia worship tuombe. Bishop, waimbaji watatupatia worship.